Tukasimama imara na mwisho tukashikamana kama Simba Sports Club. Haya yote yamewafanya hawa watu waanze kuogopa mapema, na mimi nawaambia tena, nikiwa nimesimama hapa kwenye airport ya Julius Nyerere, mwaka huu ni ubaya ubwela.
Msemaji, unataka uniambie tafsiri halisi ya neno ubaya ubwela imeanza kufanya kazi?
Na hilo neno limekuwa
Ubaya ubwela into practical ndio hii sasa.
Ndio imeanza kufanya kazi sasa.
The bad is return into practical ndio hii the bad
Bad is
Yaani kwa vitendo.
kwa vitendo.
Kwa vitendo.
Ule ubaya ubwela wa mwanzo ulikuwa wa maneno.
Walikuwa wanaishangilia tu ubaya ubwela, baadaye katikati pala wakajifanya ubaya ubwege tu.
Mlikuwa mnasikia.
Tutaingia tu kwenye chungu cha karai na tutawakana. Kwa hiyo haya yote ambayo mnayasikia ndugu zanguni, haya yote ni kutapatapa, na sisi tunaweka wazi kwamba hatutaacha kuzika kwa sababu waombolezaji wanalia sana. Yaani wataendelea kulia, sisi tunakwenda kuzika, tukirudi tutawabembeleza, lakini lazima tuzike na sanda tunayo.
Yale masaa 48 ya kumzungumzia Jean Charles Ahoua kufika nini semaji?
Jean Charles Ahoua juzi ametupa alama tatu, tunamshukuru, tunampongeza. Ilikuwa ni mechi tough sana, almanusura wamvunje mguu Mohamed Hussein Tshabalala, lakini mwamuzi akatenda haki, ikawekwa tuta pale. Jean Charles Ahoua akaenda akafanya umafia wake pale, anafunga goli lake la pili katika ligi kuu ya NBC na mchezo mzuri. Kiujumla mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni mechi bora sana, ilikuwa ni mechi nzuri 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 kweli kweli, na katika siku ambayo Simba Sports Club tumecheza vizuri tangu tumeanza ligi msimu huu ni mechi ya jana. Tumekosa nafasi nyingi ambazo zikawafanya Dodoma Jiji wabaki salama kwa dakika nyingi, lakini kama kila nafasi ambayo tuliitengeneza, hebu kumbuka nafasi ya wazi ambayo alikosa Debora Fernandes Mavambo, nafasi ambayo alikosa Jean Charles Ahoua, nafasi ambayo alikosa Ateba, zote zile tungezitumia sawa sawa, Dodoma Jiji tungekuwa tumemkaanga bao tatu bao nne, lakini yote kwa yote bahati ilikuwa kwao. Kwa upande wa jana tumempa bao tatu, bao moja, nyama ameondoka na alama tatu, aka tunajidai zetu.
Semaji, licha ya kupata goli la penalty, pengine kumekuwa na malalamiko mengi kwa baadhi ya wadau wa michezo, wanazungumza kwamba ile sio penalty, wengine wanasema penalty. Kwa upande wako unaweza ukaizungumzia vipi?
Hatuwezi kuanza kujibu, hatuwezi kufanya kazi mbili, tushinde alafu tuutetee ushindi wetu. Hatuwezi kufanya hiyo kazi. Sisi kazi yetu ni hizi, ni kushinda na kuchukua tuzo. Sasa kuanza kuzungumzia ushindi wetu, kuutetea ushindi wetu ni kazi za hao watu wengine. Sasa wao ndo wakae waanze kujadili penati sio penati, faulo sio, hiyo ni kazi yao. Sisi tumejipa kazi mbili, kushinda na kuchukua matuzo. Wengine wachukue kazi nyingine, Simba kushinda na kuanza kuchambua ule ushindi. Lakini kuutendea haki mpira wa miguu ni vema ukachambua kitu ambacho unakijua kwa afya ya mpira wa miguu. Na kwenye hapa kwenye kuchambua mpira wa miguu zipo concept mbili. Kuna mtu hajui ila anachambua, lakini kuna mwingine anafanya makusudi ili kutengeneza huruma, kutafuta huruma na kutengeneza pressure kwa waamuzi. Waamuzi wajione wanakosea, waanze kufikiria tofauti. Ukweli ni kwamba mpaka raundi hii ya 4, raundi ya 5, waamuzi wamefanya kazi yao ipasavyo. Kama yapo makosa ni madogo sana ya kibinadamu ambayo hayajapelekea athari yoyote ya mchezo, lakini kazi yao wanaifanya ipasavyo. Na mimi niseme kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake, tuache kutafuta sababu za pembeni. Kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake iwe bora. Nimesikia hata mwalimu wa Dodoma Jiji naye eti analalamika eti tunafanya kazi kubwa, sijui tunafanya fanyaje. Huyo mwalimu amecheza mechi 4, ameshinda mechi moja, alafu unakuja kulalamika eti Simba Sports Club amekudhulumu. Wewe ungekuwa bora ungetoka sare na Fountain Gate, ungefungwa sijui na Mashujaa sijui na kitu gani. Kwa hiyo watu waache kutafuta visingizio. Na kwa Simba hii watu watasingizia. Yaani kuna mechi, kuna mwalimu atakuja kumsingizia mkewe Nawaambia mama yangu,
Mkewe tena semaji
Mkewe kivipi tena semaji?
si watakuja kukosa sababu.
yaani kote mpaka kufika kwa mke.
Najua bana mke wangu bana nilimtumia hela kusema kama kapata, ndio maana nimefungwa hii leo. Sababu binadamu, visingizio,
Visingizio.
Malalamiko yanafika mpaka nyumbani.
malalamiko, hiyo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wajikite kwenye kufanya. Yote ambaye anakimbilia kutafuta sababu za pembeni, maana yake ni kwamba uwezo wake ni mdogo. Mimi ni washauri wapambane. Na kitu kimoja, unajua mpaka sasa Simba tumecheza michezo minne, tumeshinda michezo yote minne, na wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda yote mitatu. Kwa nini waanze kuhaha mapema? Unakuja kupata jibu ya kwamba wao hawakutegemea huu ubora wa Simba Sports Club, sababu hawajapoteza mchezo hata mmoja, hawajafungwa hata goli moja, wana matokeo sawa na waliokuwa nayo Simba Sports Club, si ndio hivyo bwana eh? Lakini kwa nini wanahaha? Kwa nini wanahangaika? Ni kwa sababu wametishwa na kasi ya Simba Sports Club, wameogopeshwa na ubora wa Simba Sports Club. Ndio maana unaona wanahangaika hivi sasa, mara Azam TV, mara waandishi, mara wachambuzi, mara marefari, wewe tumekulipa shilingi ngapi Lupenja TV, mara na nyinyi tumewalipa, mnihoji tumewalipa shilingi ngapi eh?
Mimi hujanipa hela, sijapewa hela.
Haujapokea malipo ya kichini Shamba TV shilingi ngapi tumewalipa?
Kweli semaji sijaona mwamala.
Haujaona eh?
Sijaona bado au uko njiani?
Mama umelipwa? Shapokea hela yako kutoka Simba Sports ya mtuseme vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wao wameogopeshwa na Simba Sports, na pengine kuna vitu walitarajia ndani ya Simba havijawa, ndio maana wameanza kuhangaika mapema. Lakini ndio kwanza mechi ya nne tu, wengine na mechi tatu. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, kila mtu asimamie malengo yake, bado mapema mno kuanza kunyoshiana vidole. Na sisi tunasema wazi kama Simba Sports Club, waache walielie wanavyolia, waache walalamike wanavyolalamika, waache waseme wanavyosema. Sisi tunaendelea kupiga kichwani, hatumuonei mtu huruma. Na mwaka huu si wanaongea kwa mdomo, mwaka huu wataongea kwa milango yao yote ya fahamu. Binadamu ana milango mingapi ya fahamu?
Mitano.
Mitano.
Yaani kwamba kwenye masikio
Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itazungumza. Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itaongea. Ndio nakwambia hiyo ndio Simba Sports Club.
Majaliwa
Yaani watalalamika kwa mdomo, mdomo utachoka kwa sababu ndio kwanza mechi ya nne. Hii ligi inamalizika mwakani mwezi wa 6 insha Allah.